Takribani watu 17 wamefariki baada ya Urusi kushambulia gereza huko nchini Ukraine na kuua watu 17 huku wengine kadhaa wakiwa wamejeruhiwa. Shambulizi la anga la Urusi katika gereza moja katika eneo la mstari wa mbele kusini mashariki mwa Ukraine limeua watu 17 na kuwajeruhi wengine 42 kulingana na maafisa wa Ukraine walikuwa wamesema. Shambulio la usiku huko Zaporizhzhia pia liliharibu nyumba zilizo karibu. Kiongozi wa mkoa Ivan Fedorov alikuwa amesema vikosi vya Urusi vilianzisha mashambulizi 8 kwa kutumia mabomu ya angani yenye milipuko mikubwa. Mkuu wa wafanyakazi wa rais wa Ukraine Andriy Yermak alilaani shambulizi hilo kama uhalifu mwingine wa kivita uliofanywa na Urusi. Zaporizhzhia ni moja ya mikoa minne ya mashariki mwa Ukraine ambayo Urusi inadai kuwa imetwaa tangu 2020, ingawa eneo hilo liko chini ya udhibiti wa Ukraine. Kamishna wa haki za kibinadamu ya Ukraine alisema kushambulia jela ni ukiukaji mkubwa wa sheria za kibinadamu, kwani watu walio kizuizini hawakupoteza haki yao ya kuishi na kulindwa. Rais wa Marekani Donald Trump alitoa kauli ya mwisho kwa Moscow Jumatatu, akionya kwamba Urusi ina takriban siku 10 hadi 12 kukubali kusitishwa kwa mapigano na au kukabiliwa na vikwazo vikubwa. Akizungumza katika wizara yake nchini Scotland, Trump aliwaambia waandishi wa habari kwamba atatangaza huenda usiku wa leo au kesho, na kuongeza hakuna sababu ya kusubiri ikiwa unajua jibu ni nini. Bana, nadhani huu mgogoro unazidi kuota mbawa Afrika Mashariki, Afrika nadhani kuanzia pale Mashariki ya Kati, mgogoro unazidi kupamba moto kila siku. Hivi sasa tumekuja kwenye upande mwingine wa Urusi na Ukraine. Tulizoea kusikia kila siku Israeli na Palestina wamezozana, lakini tena tunarudi kwa Ukraine na Urusi baada ya kulishambulia hili gereza na kuondoa uhai wa takriban watu 17. Lakini Urusi haijatoa taarifa yoyote mpaka hivi sasa. Tunaamini majibu ambayo kutoka kwao tutawasikiliza kama ni kweli wanahusika na shambulizi hilo na wanakiri kufanya hiko ama la.